Serikali imeahidi kutatua changamoto ya barabara korofi zinazounganisha kijiji cha Mwahalaja na Mpanda Mlowoka wilayani Kaliua mkoani Tabora ili kurahisisha shughuli za usafiri na usafirishaji, ikiwa ni pamoja na wanafunzi kufika shuleni kwa wakati. Hayo yameelezwa na mtendaji mkuu wa TARURA nchini Victor Seff akiwa katika ziara wilayani humo, huku akimsisitiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua kutenga bajeti kwa ajili ya maeneo korofi.
Kama ambavyo mmesema, alipita waziri wa nchi hapa na akatoa agizo kwamba nije mwenyewe kuja kuangalia hali ilivyo, alafu tuangalie ni hatua gani tunaweza kuchukua kwa haraka lakini na kwa muda mrefu ili wananchi waweze kupata huduma, lakini vile vile kufanya shughuli zao za biashara. Nimetembelea kwanza section ya kwanza ile kutoka Kazahoro mpaka Mpanda Mlowoka. Na sasa hivi tumetokea Mpanda Mlowoka tunakuja hapa Maharaja. Sasa kwa sehemu hii ya Mpanda Mlowoka mpaka hapa Maharaja, nimeona hiki kisehemu kwa kweli ni tatizo kubwa. Na nitaenda sasa kuongea na watu wangu na kuangalia ni hatua gani za haraka ambazo tunaweza kuchukua ili at least kama mlivyosema kikija kipindi cha mavuno, lakini na mnapotaka kuingiza inputs kwa ajili ya kilimo, vile vile shughuli za huduma za kijamii ziendelee. Niombe tu tuendelee kushirikiana. Nimeshaongea kidogo na DC haswa kwenye wakati wa budget. Mheshimiwa Rasi, nakuomba sana tuwe na vipaumbele. Barabara kama hizi, hela iliyo ya uhakika ni hela ya kwenye budget. Hizi zingine kwa kweli inategemea mfuko wa serikali umekaaje. Kwa hiyo maeneo kama haya ambayo tunaelewa kabisa wakati wa mvua ni makorofi na nini, ni vizuri tukahakikisha kwamba tunayaweka kwenye budget ambayo ndio hela ya uhakika.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa wilaya Kaliua Jerry Mwanga amesema kutatuliwa kwa changamoto ya barabara hizo kutapunguza bei ya nauli kwa vyombo vya moto.
Sisi kama unavyoona, hii ni barabara ambayo inatoka Mwaharaja kwenda eneo la Mpanda Mlowoka. Eneo hili lina watu wengi sana. Kitakwimu tu kwa sensa watu na makazi ambao haijawa rasmi, lakini kwa hali ya uandikishaji wa watoto na watoto wako shuleni sasa hivi tuna shule za msingi takriban 6 ambazo zina watoto kuanzia 1000 na kuendelea. Na hivi karibuni alipokuja Mheshimiwa Waziri tulimpa habari ya eneo hili na akawa ameahidi kujengea shule ya msingi moja kamili. Sasa kuna shule ambayo ina watoto kama karibia 2000. Na pia kiuchumi eneo hili lina watu wanalima sana katika eneo hili. Wanalima mpunga lakini pia wanalima na mazao mengineo, na kuanzia mwakani maana tunaanza kuvuna. Kwa hiyo kama barabara hii haitakuwa imetengamaa vizuri, maana ni dhahiri kwamba watu hao watashindwa kusafisha mazao. Lakini pia tunaathirika kihuduma kwa maana kwamba hatuwezi kufikisha huduma kwa watu wa eneo hili la Mpanda Mlowoka. Tumesikia sasa hivi nauli tu yenyewe shilingi 40,000. Na itafika wakati hii barabara itakuwa haipitiki kabisa kwa magari. Maana itabidi kupita kwa njia ya pikipiki. Lakini pia tuna huduma za kijamii katika haya maeneo, kuna vituo, kuna zahanati, kuna shule. Kwa utoaji wa huduma eneo hili inakuwa ni kama kisiwani sasa tayari. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama ambavyo amezungumza mhandisi hapa, eneo hili likamilika likawekewa, kwa maana hili ni tuta, lakini pia likawekewa mola, kwa maana changarawe itabaki lile la juu la kwanza, basi itasaidia sana kwenye usafirishaji katika eneo hili. Sisi tukaribisha na tukushukuru, na kwa sababu umeshajionea tayari hali halisi ilivyo, nadhani tutakuwa na maneno mazuri ya kusema katika eneo hili. Karibu sana.
Naye katibu tawala mkoa wa Tabora Daktari John Mboya amesema kwamba barabara hiyo ni muhimu kwa wananchi wa maeneo hayo na endapo itakamilika itafungua fursa za kiuchumi.
Wa mkuu wa TARURA nchini. Kwa kweli kwa mkoa wa Tabora ametuheshimisha sana kwa kufika hapa, na jana tulipokutana kwa kweli nilikuwa na furaha kubwa kwa ujio wake, kwa sababu kama nilivyosema hivi karibuni Mheshimiwa Waziri wa Nchi TAMISEMI alifika eneo hili akajionea hali ya halisi ya barabara ilivyo na akaagiza kwamba chief wa TARURA afike hapa, na leo hii amefika. Kwa kweli ni jambo la faraja kubwa sana. Sisi watendaji tunaelewa Mheshimiwa Waziri anaweza akatoa agizo ukakata miezi 6 hata mpaka mwaka hujafika, lakini alipofika kwenye eneo hili na sisi tukasema tuungane naye ili tuweze kufika hapa kuona hali halisi ya hii barabara. Kwa hiyo tukupongeze sana mtendaji mkuu wa TARURA, lakini pia ni mapenzi makubwa kwa nchi kama Mheshimiwa Waziri ameagiza na hajapita hata wiki ameweza kufika hapa katika eneo hili kwa ajili ya ukaguzi wa hii barabara.
Chifu wa TARURA, kama unavyoona hii barabara hii ni muhimu sana kwa wananchi wa eneo hili. Mkurugenzi atazungumza kidogo ili uweze kufahamu, na ikikamilika, ikiweza kukarabatiwa vizuri, itaweza kufungua fursa za kiuchumi, wataweza kusafirisha mazao kwa gharama nafuu. Tumeambiwa sasa hivi nauli ni kama 30,000, nafikiri utaongea pia. Kwa hiyo itakuwa ni msaada mkubwa sana katika eneo hili, na ni eneo ambalo kwa kweli lina mpunga unalimwa kwa wingi, na nchini Tanzania tunahitaji mpunga, tunahitaji mchele. Kwa hiyo kufunguzwa hii barabara kama alivyosema injinia wa wilaya ni ukombozi na ni msaada mkubwa sana kwa wilaya hii, lakini kwa mkoa wa Tabora na nchi nzima kwa ujumla.